Remy Musense Mukoma huyu alikuwa ni meya wa manispaa ya Annexe katika jiji la Lubumbashi na ndiye wa kwanza kabisa wa mamlaka za manispaa kutekeleza uwajibikaji. Remy Musense Mukoma, meya wa kwanza kabisa wa jumuiya ya Annexe, alionyesha mbinu ya ukusanyaji, mtazamo na usimamizi wa mirahaba ya uchimbaji madini. Huyu alifanya vitu vingi sana. Zaidi ya hayo, alisisitiza kuwa ilikuwa ni muhimu zaidi kuunda mfumo ambao utaruhusu mamlaka ya ETD na wananchi kujadili ukusanyaji, ugawaji na mafanikio yaliyopatikana kutokana na miraba ya maelezo ya uchimbaji madini. Remy Musense Mukoma, kipindi kile alivyokuwa kiongozi wa manispaa ya Annexe, alitenda mambo mengi sana na ambayo yalikuwa yakivutia jamii, hasa zaidi wakaaji wa Annexe. Watu walizoea kumuita l'homme de terrain, ikimaanisha mwanaume mtembezi, aidha mwenye kutembea kuangalia hali ya manispaa yake. Alifanya vitu vingi kama vile ukarabati wa daraja hizi na zile ambavyo vilikuwa haswa mahitaji ya raia wa Annexe. Maji safi ya bomba alileta Remy Musense kipindi kile alipokuwa akiongoza Annexe. Kweli huyu baba alikuwa analijali sana taifa lake. Kipindi kile manispaa ya Annexe ulifikiri ni paradiso. Ni miradi mingi sana iliyotekelezwa kwa kipindi kile cha Remy Musense Mukoma alipokuwa kiongozi wa manispaa ya Annexe. Alihakikisha ujenzi wa viwanda, lakini pia ujenzi wa viwanda ambavyo vilisababisha kupunguza umaskini kwa vijana. Remy Musense Mukoma na soko pia, kipindi chake kile alifanya iliyo bora kwa ajili ya shughuli za raia wake. Alishangiliwa na watu sana Remy Musense Mukoma, na watu wa Annexe walimpenda kweli kweli kwa matendo yake mema aliyokuwa akifanya. Hata ofisi ya kata alilitengeneza kwa kinifu tena kwa hali ya kisasa. Askari polisi wa manispaa hiyo wahusikao na usalama walinufaika pikipiki ambazo ziliwafanikisha katika shughuli zao za usalama kwenye manispaa. Remy Musense Mukoma, nini haujafanya baba? Hata pia vile vile magari yalitolewa kwa polisi ili kuweza kufanikisha shughuli zao bila shida, na yote hiyo ni kwa ajili kuwepo na usalama wenye kudumu kwenye manispaa ya Annexe. Yote hayo alifanya Remy Musense Mukoma. Wa mama, wa baba, vijana na hata watoto walimshukuru sana Remy Musense Mukoma kwa yale yote aliyozidi kutendea raia wake wa Commune Annexe. Bwana we, kuna watu na mioyo. Mara kwa mara alikuwa akitembelea hospitali ili kuweza kujua hali ya wagonjwa inaendeleaje, na ingawa kuna mgonjwa ambaye ameshindwa kulipa bili, lazima Remy Musense Mukoma alimlipia bili,
Mimi na Annexe tunakupikia asante sana, tunakuomba upate kuendelea na kutumika paka hivi. Antuka Mungu akuchunge.
hasa zaidi watoto waliofanywa operation.
Kupitia opération Mungu anasaidia, kwa maana tunapika paka asante na.
Huyu baba ni baba mwenye huruma sana kweli. Alibariki hata ndoa Remy Musense Mukoma pasipo sharti yoyote. Sasa basi ametaka kulitumikia taifa lake kwa ngazi ya kitaifa, ndipo kuweza kugombea kwenye ukandideti wa taifa namba 228 kwa wale wa Faransa, numero 228, candidat député national, circonscription électorale de Lubumbashi. Sote tumchague kunako namba 228 kwa yale mema yake aliyotendea commune Annexe. Je, atashindwa kuitendea taifa? Hapana. Remy Musense Mukoma, numero 228, député national, tutakuchagua baba.